Jijini DaresSalaam, mji mkuu wa kibiashara wa Tanzania, na shiriki kwenye tukio la Gonga Kengele kwa usawa wa jinsia mwezi huu wa Machi ambao unamulika masuala ya wanawake. Tukio limeandaliwa na UN Global Compact Tanzania na mkurugenzi wake Marsha Makata anaeleza sababu.
Moja, tunasisitiza usawa wa jinsia, lakini vile vile kwa kugonga kengele tunaioanisha na soko la hisa. Wakati soko la hisa huanza kwa kugonga kengele na pia wakati wa kuanzisha mauzo hugonga kengele, basi this time pia tumekutana kwa pamoja kufanya ugongaji wa kengele ambao tunaita basically ring the bell for gender equality.
Akimaanisha gonga kengele kwa usawa wa kijinsia katika taifa hili ambalo takwimu za mwaka 2019 kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zinaonyesha ni asilimia 18 tu ya wataalamu walioajiriwa katika sayansi na uhandisi ni wanawake. Bi Makata akaelezea walichojumuisha kwenye tukio la mwaka huu kwa lengo la kumjumuisha mwanamke.
Na mwaka huu tumekuwa na theme ya kuhusiana na digital innovation and technology for gender equality, tukimaanisha kwamba katika space ya teknohama basi usawa wa jinsia waweza kupatikana.
Na je, kulikuwa na mafanikio yoyote?
Leo tumeweza pia kusainisha Women Empowerment Principles, lakini vile vile kuzipeleka mbele kwamba sio tu kusign, lakini pia kuinteract na ile tovuti ambayo inasababisha tuonekane kwamba Tanzania na sisi pia tumo katika wao.
Kwa Women Empowerment Principles anamaanisha kanuni za uwezeshaji mwanamke ambazo kwa mujibu wa UN Global Compact ziko 7, na miongoni mwao ni kuendeleza elimu, mafunzo na uweledi wa mwanamke. Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, Zlatan Miriski, akaeleza hatua ya muda mrefu itakayomuinua zaidi mtoto wa kike.
So the United
UmojawaMataifa nchini Tanzania una miradi mbalimbali inayoelekea kwenye vipaumbele tofauti vya kazi zetu zinazogusa wanawake. Kuna ambavyo ni mahususi kwa wanawake kwa minajili kwamba hatutaki waachwe nyuma katika maeneo fulani. Lakini mingine ni ya jumla, lakini bila shaka inapatia kipaumbele wanawake pale ambako idadi yao ni ndogo.
situations where they're underrepresented.
Mmoja wa washiriki ni mhandisi wa majengo Anna Njavile ambaye ana ujumbe kwa wanawake na wasichana.
Mimi niongelee kuhusu wanawake, hasa wasichana ambao wanakuja kwenye hii industry, wasiogope. Sisi tumeshatangulia, tumeona kwamba inawezekana. Cha msingi tupate knowledge ambayo inahusu professional zetu, lakini tuongezee pia kama vile ambavyo wanafanya kurenew mikataba, basi tunaendelea kurenew pia mikataba nyingine, kujiongezea skills kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo na wa encourage wasichana waweze kuingia hivyo, lakini wanavyoingia na wanavyofikia malengo, kupata hata kufikia malengo yao, kufungua kampuni na kufanya kazi za engineering, sekta za engineering na technical part kama hizo, wasiogope, waendelee pia kuendelea kupata skills zingine kwa ajili ya kubuild business zao ili ziweze kusustain na kupiga hatua ama kugrow.
Lilian Mwandanga, meneja mradi wa uwezeshaji wanawake kiuchumi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wanawake UN Women nchini Tanzania, akafunguka.
Mtoto wa kike amekuwa akiachwa nyuma kuanzia hata ngazi ya elimu, katika familia, lakini pia katika jamii kwa ujumla wake. Fursa za kushiriki hasa katika masomo ya sayansi, masuala ya teknolojia zimekuwa nyuma. Kwa hiyo UN Women imekuwa mstari wa mbele kufanya kazi na serikali ili serikali iweze kuibua na kuweka mazingira wezeshi ya serikali yenyewe, watoto wa kike, lakini pia sekta binafsi